Saba. Na tukisonga mbele, chifu mmoja eneo la Thika kaunti ya Kiambu alilazimika kufunga kanisa moja na kulazimisha wenye hoteli kuzingatia sheria zilizotolewa na waziri wa afya Mutahi Kagwe ili kuzuia ueneaji wa korona. Washirika kadhaa wa Mountain of God's Power Church walikuwa wamefungua milango ya kanisa hilo na kuweka muziki huku wakitumia vinanda vya kanisa na kuanza kuabudu. Wananchi ndio waliowafahamisha maafisa wa usalama ambao wakitumia mikakati iliyopitishwa kufunga makanisa na misikiti walilazimisha kanisa hili kufungwa na washirika kuondoka humo mara moja.
Sisi
Mnalala hapa.
sisi tunaishi hapa.
Na tumepaswa ujumbe kwamba kuna kanisa ilikuwa inaendelea hapa town na tumeweza kuwatembelea na tukawapata. Though haikuwa na watu wengi, lakini walikuwa wameanza kuomba na tumewaelezea kwamba waweze kufunga na waweze kucomply na directive ile iko ya kufunga makanisa. Tunaweza tolea wakaaji wetu wa Thika na Kenya mzima, pahali pote popote unapita, pahali pote unaingia, hakikisha kwamba umenawa mkono. Ukikaakaa unanawa tena na unatumia maji ambayo inatiririka na unatumia pamoja na sabuni. Na wenye ambao hawataweza, ambao watakataa kutimiza hizo sheria, tutaweza kuwachukulia hatua na kuwashtaki na kufunga biashara zao.
Tumesikia ya kwamba serikali yetu imetoa directive ya kwamba watu katika biashara ya hoteli wasikulie chakula yao hapa ndani. Mtu ananunua hii kamkebe inaitwa take away, unafungiwa chakula yako hapo, unaenda naye, unaweza tumia kwa biashara yako, kwa matatu unaweza tumia, na hiyo ni njia moja ya kupunguza ueneaji wa hizi virusi. Hii ugonjwa hapana mchezo. Hii ugonjwa inaguza yule ako chini na yule ako juu. Kwa hivyo ni jukumu la kila mwananchi kuweka usafi, kuboresha hali ya usafi, ndio hii virusi isienee kama tunavyokusudia mataifa mengine.